Yeah,
I don't have money, but I can manage 2 weeks. You see, 2K per week as hata kwa salary yake ni possible. That's what I would say because I know lunch yake ni kama ngiri mbili. You see, hii si pesa mingi, but you feel this person is anajaribu hata kama hawezi.
No, not the governor. Labda mtu mwingine.
Sawa.
So nilianza sasa kung'ang'ana na maisha kivyangu.
After alikwambia hivyo, wewe ulinyamaza tu ukatoka.
Yeah, nilitoka tu. Sema uko tu na ile unanyenyekea tu cause sina option na he's a leader.
Huna option.
Niko na kuanga na ile, you know, leaders are appointed by God, you have to also respect them despite
Although I don't believe in that.
are chosen by God.
Hiyo nilisema kama ni itanifanya niende heaven, I'm ready to go to hell, nitakwenda tafuta huko.
Hey, no, I had to do my part. I had to respect him.
Of course you have to respect him. He is in the authority.
And I walked out of his office, nikaenda nyumbani. Hapo ndio nilianza sasa kung'ang'ana na maisha, selling my stuff one by one ndio niweze kutibiwa.
Na kupigia CEC wa health, by then it was a lady if I'm not wrong.
Yeah, she was a lady, but
Hukumpigia simu?
yeah, nilimpigia but sasa ilifika mahali ana ignore tu. I remember the last conversation we had with her, she was at Nairobi Hospital. She called and told me, "Hi Pascaline, how are you? Najua nimetumwa ultrasound, nikaambiwa nikunywe maji mingi nikakukumbuka." 'Cause she knew nilikuwa nashinda ultrasound. So amenikumbuka juu ameambiwa afanyiwe ultrasound Nairobi Hospital na ameambiwa kunywe maji mingi. "Oh, how are you doing?" "I'm well." "Okay, sawa, acha nimaliziwe." That's how she talks. "Acha nimaliziwe." Sawa. Nikamwambia, "Okay, all the best." Hiyo ikaishia hapo. Hakuwahi chukua simu zangu tena. Na mimi sikuwahi mpigia tena. I called her twice without picking my calls.
Hakupick up.
Nikaachana na yeye.
Hukumtext. You see they say politician, ukipigia politician akatae kupick, text them.
No, I used to, but she never replied.
No.
Even the governor. Sasa ndio nilikuwa naenda hizo nini checkups. In between ile kitu niliwekwa ika deposition. Nilikaa, nilifeel suddenly, nilifeel pain like I want to paralyze on the right side. Nikiinama hivi sikuwa naweza kuinuka. Nikaenda PGH nikapigwa x-ray. Ndio ilionyesha that thing had already depositioned. Now I had to go to Nelion Plaza nisomewe hiyo picha at a cost. Then I take it back to urologist. Sasa hiyo kitu ilikuwa imalize about a month itolewe, but sasa haikumaliza juu it depositioned. I don't know why. Maybe sijui kwa nini, maybe ni movement or a few days zenye nilitumia ile choo ya chini.
Yeah, it can, it's possible.
Yeah.
Kama ulikuwa umeambiwa usiiname.
But I had no choice.
Yeah, juu kuna place utaenda, maybe uende nyumbani na kuna option.
Yeah. Sikuwa na option back then before sasa nijiorganize, si nishaenda nyumbani. Haja imekuja, utaikazia mpaka siku yenye.
Yes, utahama na una pesa.
Yeah.
Kidogo tu. Confirm hii kamera kama iko on. Nimeidoubt tu hivyo na nikidoubt. Oh, ina record. Ni vile tu nimeidoubt nikasema, yeah, unajua kwa record hivyo ikasonga. Ah, tuendelee sasa.
So hapo sasa nikaambiwa the urologist mwenye aliniweka hiyo nini ka hiyo
Yule ta.
inaitwa stent.
That's it.
That stent si mwenye alinishona bladder hospitali. Sisi alitafuta mwingine, a very professional doctor. And I thank him juu alinisaidia sana.
So hii time CC umempigia simu ama amejua aje like uko PGH ya kutafutia mwingine? Oh, ni ya kwanza sasa.
Ni ile ya kwanza sasa ni alinitafutia nini urologist mwingine after Mathari sasa wenye walikuja usiku.
Oh, nimepata. Yeah.
He's a very professional doctor. Kazi yake anafanya and he's a very God fearing doctor actually. So his name is Dr.
Anaitwa nani? Maujui ukumbuke jina.
Buthia.
Actually, I guessed because I know he is my customer and I hiyo time unasema hivyo because I know he's a urologist and I know when then ukasema God fearing nika connect.
You know him? Yeah.
He's a very good doctor by the way and he has a maybe itasema hiyo ni yeye anastahili kutuambia, but he's also my customer. He's a very good guy.
Yeah. Yeah.
Dr. Mbuthia, mahali huko ubarikiwe sana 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 zaidi. Juu hata nikipitia hiyo yote alikuwa tu ananipea moyo, ananiambia you'll be fine. Haongeangi sana by the way, he don't talk much, but atakwambia tu one word na you'll be okay.
Yeah.
Yeye ndiye alienda na me through that journey na hakuwahi choka despite kuwa na hizo political issues za kesi yangu na nini, hakuwahi choka na mimi. So akaniambia yeye ameresign na county government, so the only place tunaweza itolea ni Jamii Hospital and we need to do it urgently, na sikuwa na NHIF, so
So hiyo time imeharibika ndio sasa umempigia tena.
nimeenda kwake sasa after kwenda kwa radiologist kusomewa hiyo picha x-ray, urologist akanituma, it's the same building, akatuma Dr. Mbuthia. Even the urologist ni mwenye tu alikuwa ananipiga picha PGH, so he knew me, alikuwa ananijua, so aliita Dr. Mbuthia akamwonyesha picha vile iko. Dr. Mbuthia akasema itolewe. Yeah, akanitolea Jamii Hospital, but sasa hapo ndio shida ilikuja juu sasa I needed 50K urgently za deposit ya kutolewa na sikuwa nazo, so nilipigia MC mwingine.
Kutolewa.
My case, kuna MC alikuwa amepeleka hadi kwa county assembly. I don't know what happened with the Kiruga Thuku, alikuwa from Chinga, yeah, hata yeye aling'ang'ana na kesi yangu.
Ni MCA gani hiyo? Mseme tu. Kiruga Thuku from Chinga. I know him.
I don't know what happened.
Ndio okay.
I never got a report from the health committee vile waliona.
County. Yeah.
Nilikuwa tu, hata Kiruga aliambiwa he can't be part of the committee yenye ilikuwa ina investigate my case.
Investigate. Yeah.
So up to date sijui vile waliamua ama vile waliambiwa, I don't know.
Ukupata feedback.
Sikupata feedback.
Haya, so kapigia MCA.
Nikapigia MC nikamwambia nao, napigia CC, napigia governor, hakuna mtu anapick call zangu and I have an emergency. I need na need kutolewa hii stent yenye niliwekwa imedeposition. No, the CC told me unless sasa tufanye an emergency harambee, hakuna kitu sasa naweza fanya juu nimejaribu kung'ang'ana na hawa watu. Na sasa watu wa Chinga pia, if I continue doing this, watu wa Chinga pia wataumia.
Juu sasa yeye amechaguliwa na watu wa Chinga.
Yeah, and if he continue following my case, watu wa Chinga wataumia.
Yeah, I know what happens with that statement. It's a statement that has a lot of you see, I'm also in, I follow a lot of politics, so I can know when someone says that there are so many things from that statement,
Yeah, Kiruga Thuku hata kama ananiona anakumbuka alisema hivyo na nilimwelewa 'cause that's
which was right for him. Because hata yeye kuna watu wanamwangalia pia.
yeah, na nikamwambia well, I understand na siwezi taka watu waumie juu yangu and we have other options, as in tunaweza fundraise na tupate pesa. Hataki kupush na mambo ya county tena. Nikamwambia fine. Sasa tukafanya harambee in 2 weeks time, but yeye alitafuta mahali anaweza kopa pesa niende nifanyiwe.
So MC ndiye alikopa, Kiruga Thuku ndiye alikopa pesa ndio juu yako ni emergency.
Yeah,
That was good at least.
very actually Kiruga Thuku anampigia makofi sana juu watu wake wa Chinga, sidhani mtu anaweza teseka akiwa anajua.
Juu hapo. Juu.
Ni mtu anajitolea sana na watu wake. Yeah. Sasa nikaenda admission Jamii Hospital. Dr. Mbuthia akakuja akatoa. Then after kutolewa ndio tulifanya harambee in 2 weeks time tukaraise almost 200K, tukalipa hospitali, tukarefund pesa yenye ilikuwa imetumika na madeni kadhaa nilikuwa sasa niko nayo mingi ya dawa
Of course umeaccumulate, yeah.
ya kwenda hospitali nini nini, madeni mingi sana sana. Shida hazikuishia hapo,
Of course.
ni kama zilizidi. Sasa ikafika mahali I had to, bado scar iko open, ukumbuke hivyo.
Hiyo time haijafungwa.
Haijajifunga, niliambiwa haitafungwa juu ikifungwa sasa infection haitaisha, itajifunga tu yenyewe.
Ah, yenyewe.
Vile unakatangwa inajifunga, itajifunga yenyewe at its own time.
Oh, natural. By the way, I feel that's the only
Ilikuwa tu imebaki mahali pamoja. Sasa pa deep ulikuwa unachungulia hivi hata unasikia no, this is not my body.
unaogopa. Yeah.
Yeah. So nikang'ang'ana na hiyo, but in between kidneys zilikuwa zinapata infections, napata nimeadmitiwa Mathare on and off. Na sasa mtoto na yeye akapata meningitis.
Wow.
Juu sasa nikaambiwa ni zinaitangwa hospital acquired infections.
Yeah, je kukaa hiyo hospitali.
Kukaa anashidanga kwa ambulance na mimi kila saa kwa ambulance, hospitali tofauti tofauti, kakapata nini, meningitis. So we had to be admitted the same, ako admitted na mi bado niko admitted juu ya kidney infection.
And by this time, how are you feeling? Because sana mtoto wewe ni mgonjwa, mtoto ni mgonjwa.
Oh, how can I even explain it? Juu hata sijui kama ni depression ama ni nini. Actually nilikuwa tu nasikia hii dunia just swallow us both.
Yeah, because now hiyo ni si kitu.
Mtoto sasa hapa he was seriously sick, hapatikani veins, amepewa dawa. Dawa sasa kuna mahali nilifika nikaambiwa hii ndio ya mwisho sasa, hizo nini za meningitis, ukipewa dose iishie katikati, huendelei, you are given another one, the second one, the third one. Sasa zilikuwa hivyo, anapewa kidogo, veins zinapotea, ni kutafutwa hadi kwa kichwa hadi wapi, then kutolewa that fluid hapa kwa spinal cord ndio apimwe.
Yeah.
Those moments and you are sick, mtoto anakulilia.
Na kwanza si malaria ama hizo ni kidney.
It was painful kabisa kabisa kabisa.
That's tough.
Sasa mtoto anakulilia, unashindwa utafanya nini, and you have to breastfeed him.
Yeah.
Juu okay, there is this, nilikuwa na hii watoto wangu wote, I wanted to balance them. The first born sasa mwenye niko mwenye yako ali breastfeed for 2 years 3 months, na nilikuwa nimesema this, sasa huyu mwingine bado 2 years 3 months, asikuje mmoja kunilaumu wewe ulionyonyesha huyu sana kuliko.
Another 2 years.
So nilikuwa na target bado, sikuwa nataka kumstopisha ku breastfeed.
Yeah. By then unapata meningitis. Ako how many months old?
Oh, alikuwa almost a year.
Yani almost a year. Oh.
Ni almost, I guess, I can't remember.
So you had even that option of
He was still young, alikuwa tu katoto kadogo. Wacha ni siwezi kumbuka. Yeah. Sasa then unajua siwezi kumbuka juu mambo mengi imekuja later after that.
Yeah.
Si kila kitu sijaweka kwa mind the specific dates all time.
Yeah, of course zinaweza potea. Juu pia hata hiyo time huko na in the good state of mind. Juu ulikuwa umesumbuka na mambo mengi na kusumbua.
Yeah.
So mtoto anataka vein zinakosekana. Zilipatikana.
Anatafutwa hadi kwa kichwa, mara unaambiwa sijui ni sijui nini, but luckily ile dawa ya mwisho sasa kabisa, daktari akaniambia hii inaitwa sijui meropenem, ndio ya mwisho, uombe tu Mungu amalize hii dose. But aliwekwa kwa kichwa na akamaliza dose. I thank God mtoto alirecover.
Sasa ni wewe sasa mtoto ako sawa.
Tulikaa hadi alifanyiwa baptism kwa hosi juu kesi yake ilikuwa,
Bado hajafeel poa kabisa vile.
yeah, it took time, almost a month na kitu.
Na bado uko hosi.
Na tena even the priest aliopt kumbaptize huko kwa church ya hospitali. Yeah, in case. Yeah. But I thank God, Mungu amenitoa mbali sana by the way.
Ni mbali kweli.
Sasa mtoto akapona na tukarudi nyumbani, but nilikuwa tu bado nakaa narudi hospitali, kidney nini nini, bladder it's not emptying fully, unapata una,
Yes. Incontinence, no incontinence.
yeah, that narudi napewa dawa nini nini, nawekwa catheter, Drain, narudi sasa Mathari.
Yeah.
Now what ile kitu iliniuma sana, the last time I was admitted, ilifika mahali sasa nimeisha kabisa, hadi nimeuza vitu zangu. There is a time I posted on social media my story. And then hiyo tu wiki the governor was interviewed by a journalist.
Kameme.
Yeah.
Yeah.
Akaulizwa about my case. Akasema he knows my case. Na tumezoea like any other person on social media kupost na kupeana namba hapo chini msaidiwe.
Actually, I had that video.
You had that video?
Shida tu ilipotea na simu yangu hiyo ilipotea.
I literally cried nikiwa kwa nyumba.
Do I also felt it.
'Cause nilikuwa nimetoka Mathari admission. I even have the papers. Actually nilimtumia nikamwambia, like, seriously governor, unasema ati nimeenda kuchangisha social media na hata hakuna mtu alinitumia hata shilingi hivi. 'Cause mimi sikupeana namba nikasema nilisema nichangiwe as in support hata kama ni ya lawyer ama nani. That time I was desperate kabisa kabisa. And luckily I got a lawyer called Wahome Thuku.
Namjua Ahmed Thuku.
Yeah.
From Othaya also. Kama nakosea.
Yeah, from Othaya.
Yeah, from Othaya.
Yeah, a very good gentleman. Na akasema atachukua kesi yangu. But sasa nilisukumwa sana na ugonjwa na nikaambiwa, I was given an advice by somebody, akaniambia, "Shiko, just concentrate on your health sahi, nipone na mtoto bado nipone."
Kwanza upone.
Juu sasa hata kulipatikana issue ingine ya food poisoning, watoto wote wawili wakagonjeka wakalala hospitali, mimi na watoto na two beds for almost a month.
So if now the whole family is,
That was food poisoning.
yeah.
Walikuwa wamekula maini nilikuwa nimenunua mahali, watoto wakagonjeka wote.
Okay.
Yeah. Sasa I had too much going on in my life that time. Nika opt, nikaambia hadi wakili, we'll have to postpone everything, hata ile tulikuwa tumepanga, tuachane na hiyo kesi kwanza.
Upone.
I want to focus on my health, nipone kwanza.
Heyo.
Na wakili hakuwa na shida, alikubali. Yeah.
So kesi kwanza mkaiachilia.
Yeah, nikaiachia na nika concentrate on my recovery first. Yeah, na kuangalia familia kwanza.
So after umeambia governor, mbona umesema historia yako, what was the reply yake? Ilisema kama hata kureply. Ndio amesema watu wanaenda kwa social hakureply.
Hapana, hakureply. I just tagged him kwa photo zenye nilikuwa nimetoka hospitali nazo. Yeah, nikamwambia ukisema like I'm lying, you're even saying Mathari Hospital is lying too. Juu ukisema nadanganya niko mgonjwa, Mathari Hospital ndio walikuwa wameniadmit. Ndio walikuwa wamenifanyia hizi mambo zote na nilitoka jana hospitali. So ile kitu iliniuma ni governor, a whole governor kusema kwa live broadcast ati I'm lying, I'm sick.
You are trying to con people.
To con people actually.
And yet he knew the story very well.
Yeah. Hiyo ndio iliniuma zaidi.
Of course it was painful. Hata mimi niliona hiyo ka video nika feel like, hey,
Hakuna mtu
this is not good. Hata mimi nikitungepatana nitamwambia kila mtu fanya makosa and this was one mistake you did.
sure.
Yeah.
Sasa hiyo, that is the only issue I have with him. For the doctor mwenye alifanya hivyo, mistakes happen. And when I go to hospitals and see doctors saving lives, like especially during my son's case, they did everything they could kumsaidia ndio apone. He's a grown-up boy now. He should also be schooling.
So,
Ataenda shule soon.
ako na miaka ngapi by the way? Niliona nika kijana kwa kubwa kabisa.
Ni kijana mkubwa.
Ako almost 3 years. Ama first more.
Why more? More than, yeah. So nikiona hivyo, there is that part of me that tells me, Shiko, just forget what happened. Because actually akifanya hivyo hakuwa anataka.
Si ati alitaka, it was accidental.
Mostly it was accidental because they don't feel so haikukufurahisha.
But what followed ndio haikunifurahisha.
Yeah, because hata kama yeye mwenyewe angekuja apologize, akwambia stand na yeye kwa hiyo journey yote, ungekuwa na ubaya.
Because mistakes happen. Yeah. Then they didn't even offer mtu akuja akufanye counseling, akwambie pole, this and this, you will be okay. Wale nilikuwa tu peke yangu huko.
Kama ile kesi ya outspan ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
At least hapo hata kama nililose mtoto, I was
It was better. It was way it was way better.
the way they handled it, yeah, not like hapa unaachiwa tu unakaa kwa ward peke yake. Because there's a time walikuwa hawakuwa wanataka tukae ward moja na wale patient wengine wanakuja kupata watoto. I don't know why. They reached a point nikapelekwa ward yangu peke yangu. Sasa I was all alone.
Ndio, of course usiongee na wengine.
Nisiongee nao wengine, nisiwaambie about the story.
Yeah. Now, umesema concentrate na health yako.
Yeah.
Ulipona.
Okay. Sasa hapo nilisema ni concentrate, ndio nilianza kuseek medical advice. Na nilikuwa tu nashinda na hospitali tu nini tu cases kidogo tu infection ya bladder, ya kidney. But sasa mahali ilifika nilisema hata sasa hospitali siendi tena. Mungu nisaidie 'cause I've been through.
I think hiyo time sasa umeanza kuconcentrate na kupona ndio tumejuana sasa.
Yeah. Yeah.
Juu naona hiyo time nilikuwa na unapita unaenda hosi.
Yeah. Nakuja na kusalimia ama nikitoka hosi nakuja nikikusalimia. Yeah, so ikafika mahali sahi I thank God I can say I'm recovered.
Yeah, fully recovered.
Yeah, it's been a while since I visited a hospital facility. Nilisema Mungu ndiye sasa ataniponya.
Na ukapona sasa.
I'm not trusting any doctor or I'm trusting him only. Yeah, na nikakaa hivyo hata sikuenda hata clinic zenye sasa nilikuwa naambiwa niende. But I was still on pain. Sahii the only issue I have ni ati nikikunywa maji mingi the kidneys will swell. Unless I empty haraka zitafura na zitaniuma sana.
So naku.
Yeah.
So we can say that you are fully recovered kabisa, but you are way good because you can do everything.
Yeah.
As long as hukunywi maji mingi.
Kitu mingi kama nikitravel siwezi kunywa maji. I try to avoid that because it's very painful ziki nini ikireverse hiyo nini urine kwa kidney.
No. Umesema mtoto ako already past 3 years.
Yeah. He's almost 4 by the way.
Hajaingia shule.
He'll be
Hajaingia shule. Mbona hajaingia shule? Ama ni unampea time?
Ataingia tu with time. Yeah. You know, mambo ni mingi pia saizi juu ya COVID na nini, kazi hakuna. So najipea time. Yeah, 'cause even the other one was going to school, alikuwa na have kwenda grade 1.
And by the way, all this journey, kuna kitu sija notice.
Na hajachelewa. Yeah.
I would like us to tell us, tuambie kama juu sijasikia umeitaja sana. Ndio saa upone, where is the father of the kids?
The father was very supportive during that time. Although pia hata hiyo wakati huo hakuwa kazi. Yeah. But in between we separated and I can't talk much about it because I have full respect.
Mashaba.
Yeah.
And you are busy cooperating.
Yeah, kabisa.
Sawa sawa. So hata uko, so after hii separation imekuja after umepona sasa ama before umepona?
After nimepona.
After umepona.
Yeah.
So at least alikusaidia hiyo journey yote kusimamia sasa.
Kabisa, kabisa.
Oh, that's good. And umetuambia mtoto ataenda shule tu wakati mmoja. No, because this journey of kwenda hosi kurudi hosi inatumia pesa mingi sana. Na nikifanya hiyo tu labda nimefanya ngiri 200 ni pesa kidogo sana bado kwa hosi.
Sana, but the time was short. Hata kuita watu na ni mimi sasa na MCA, just the two of us were organizing the harambee. So na governor alituma Kiruga 10K juu Kiruga had to tell him tunafanya Harambee.
Before tumalize, the last break.
Yeah.
One, ndio tukuje tumalizie sasa.
It was to be through.
Welcome back. Na sasa umesema gavana alituma 10K kapea Kiruga. So that's why, like juu Harambee, that's unasema Harambee kupata pesa mingi juu it was of course 2 weeks ni time kidogo sana. Hata ngiri 200 mlijaribu.
Sure.
But now the question was, hii time ya journey yote imekukimbiza kwenda hosi kurudi hosi, it drained you so much.
Kabisa.
Now, how did you recover? Or have you even recovered? Because it's not a long time ago.
Not really. Ile kitu ilifanya hiyo mambo iliniweka kwa madeni mingi sana sana sana. Na all I can say is sahii naishi from hand to mouth. Ile kidogo napata ni ya kukula tu na familia. Na sijai recover fully.
Yeah, because sasa umeniambia vizuri sana huwezi kunywa maji mingi. Unajua sisi tunakunywaga maji vile si like
Like last year bado nilikuwa na hizo mambo za admission ya hospital. Nimeenda hadi Kijabe.
baadaye mwaka ndio sijaona ukienda hosi sana, but last year nakumbuka umeenda sana.
Nimeenda hadi Kijabe. Yeah. Yeah.
Juu mostly ulikuwa ukienda hosi unakuja unapigwa picha moja na mlikuwa mnakuja na mzazi wako most of the time.
Last year. My mama hakuwa ananiachilia.
Yeah. Yeah, mlikuwa mnakuja mara mingi mpaka na
And I want to thank my family, my extended family members. Walinisaidia sana. There's a family group tuko nayo. Hao ndio walinisupport sana kabisa kabisa na hii mambo ya hospitali. Yeah. Nimeenda hadi Kijabe, nilikuwa naenda huko. Naona daktari narudi. Yeah. Na hizi picha bado ni pesa, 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 pesa.
And actually pia ni pesa, pesa, pesa.
Yeah. Unapata hata picha moja ni almost 20K. Yeah. Unapata kuna sasa nililipia NHIF after that, but kuna zingine NHIF hailipi.
Hailipi.
Yeah.
Now, there's one thing nimekuja kurealize pia.
So you have to.
Yes, after so for now we can say you are quite okay now.
Yeah.
But I come to realize you also now having another journey, not yours now, someone else.
Oh yeah.
Mpaka nikajiuliza now, sisiko mimi mashida nimekuwa like sasa umetoka yako kiasi umeingia ya mtu mwingine.
My Sasa kwetu I'm the only child and my mom is a single mom child kwetu.
You're the only I never knew that.
Yeah.
Wow. Huh?
Na sasa kwetu familia yetu sasa ni kama apart from my uncle, sasa ni mimi kama mimi sasa wanani, yeah, in a way if something comes up, the first person to be called, it's you.
Breadwinner in a way.
But I thank God because ni yeye hunipea hizo nini na and I have to accept them. Yeah, so there is my cousin. I have a cousin.
Yani notice sasa kuna kazi mnakaa na kazi mnashughulikia pia.
Yeah. I don't like saying he's an orphan because he got me and the rest of the family members, but mamake alikufa kakiwa katoto kadogo.
Babake yuko?
I don't know.
Oh, hamjui?
Yeah, simjui. So he has been unwell. I don't know what is happening to him. He has been having funny sounds. We have been taking him to hospital. He has been under medication and now he's under my care.
And actually, it's good to tell the people that we have cancelled this interview for more than 3 times because of the cousin and
Sure. Because of the cousin, I have a sick aunt who is admitted at hospital.
the second.
He's actually being, I've even asked you for blood donation, you remember?
Yeah, nakumbuka.
Yeah, ni vile tu umekuwa tight kidogo. Tumekuwa tukimtafutia damu. She has been there for almost a week. She's a cancer survivor. She's under my care as well. Yeah.
Because the question was, do you mean
Sasa ni masafari kila siku, ukitoka kwa huyu uko kwa huyu, ukitoka kwa huyu uko kwa huyu.
it? Wala hiyo siku tulikuwa tufanya interview tuka cancel, but the question came now, ukaniambia unapeleka unaenda kuangalia mambo ya auntie yako. The question came, nikajiuliza, by the way, hizi vitu ni mingi sana kwako.
Yeah.
Mpaka Juzi nikajiuliza, where do you get even this money to take these people in hospital?
Sana. No, I have a very supportive uncle. Mambo ya kulipia kijana hospitali na nini, that I had to leave it to my uncle. Mimi support tu yenye niko nayo ni kumlisha, kukaa na yeye, kumwangalia.
Kukaa na yeye, kumwangalia.
He's kind of mentally challenged kidogo, mentally ni retarded.
No, the best word is mentally challenged.
Yeah.
Challenged with the current age is mentally challenged.
Hiyo sasa. Yeah. Kukaa na yeye, but my uncle supports us fully na mambo ya hospitali sana. But in case I call him, ananisaidianga.
And by the way,
Although pia yeye unajua ako na issues zake pia. So it's either me or my uncle.
or your uncle. Now, kidogo tu, I don't know whether you are uko ready to ongea about this. Juu pia nimenotice ni kama pia uko nakuwa, although I have noticed it's not only you. We have a lot of challenges with the health center. And actually, it's not only, I will not even blame Nyeri County alone. I will not say that the governor is not doing work in terms of health industry, because I know health sector has a lot of problem almost nationwide.
Sure.
That's why you see the sick Raila will go to Dubai or UK. The sick Uhuru will go to South Africa, UK. Because pia nimejua hii time nashughulikia mambo ya damu ya your aunt. You had to go 3 or 2 times. Mnaambiwa hakuna bag za damu. Na mko na watu wa kutoa damu.
Yeah, that day I was to come for an interview.
Yeah.
It's the day that she was supposed to go at the blood transfusion, but it didn't happen because there were no blood bags.
And this is a national
This is a national hospital.
oh, yeah, Othaya.
A patient has come with an emergency, and you're told that to go and donate blood. Upon taking people, and you've already paid even fare, there are no blood bags.
Bags. Yeah.
We had to come back and wait for another day until when they'll bring the bags.
Yes.
So after my aunt was admitted last week. So on when was it?
I think it was it on Wednesday or Friday?
Just I can't remember.
It was, I think, Wednesday.
Yeah, I had a meeting with the director and everything was sorted out. Although he told me they're having challenges. Hizo vitu to be kuimportiwa ndio shida, not their fault, of which I truly understand.
Kukuja.
Yeah, communication tu ndio inakuanga issue. Yeah. The same way applies to our county hospital here. Wanajaribu juu chini, I can't complain. Actually, most of the time mi huenda huko hospitali. I prefer there.
For me, I would say this. You see, just another day we spoke about an issue with about the Nyeri Town Health Service Center with the Festus.
Okay.
Ameenda huko akapewa kitu ya kuweka sample but haina spatula. The toilet were very bad state. And I'm not sure if they have been fixed. But this one will say that I cannot even blame even Kahiga only as the governor of Nyeri County, because I've noticed this an issue has been there even before Kahiga.
Sure.
Kulikuwa na Gachagua. And by Gachagua time, kwa time nilienda hospitali nilikuwa ya university ya Kimathi. Okay, that's why I don't even go to PGH. You rarely see me there. I even prefer having my own personal doctor. Huko na nitaenda nikiwa na very serious case.
But you know,
Juu the last time nilienda huko walinipea dawa za siku 3. Ala miezi 3 na sikupona. I had to intervene to consult another doctor. Akani within 1 to 4 days nilikuwa nimepona. No, from that time say ingia huko tena kwangu.
luckily for you, you can afford a personal doctor, but there's not everyone can.
Yeah, of course, but not everyone can. And actually, the personal doctor is only that you are schoolmate, so he waivers my cost. Like, I don't pay the consultancy fee. I just pay my, because he's also a very close friend. So mimi nampigia tu simu na nikiwa pia niko mgonjwa anakuja, anatoka ako far, anakuwa na hospitali na huko Kewala inaitwa Smile. He's a very good, actually very good doctor. Anakaa Mr. Budhia pia mtu akanasoma udaktari na iko kwa passion yake. Si usome daktari ukuwa wewe uko polisi. You talk like a policeman when you need, you are supposed to talk as a doctor.
Sure. Sasa, the main challenge I can say there are some Equipments zinakosekana sana sana, hii ya endoscopy.
Zinakosekana.
A lot of people are having those challenges za tumbo na nini, and even in KNH,
Za tumbo. Yeah. Actually, one of my workers ameenda EPGH akakosa hiyo colonoscopy. Hawana machine.
leave alone the county, even hapa KNH hii ya Othaya hawana.
Hawana.
We had to come to Nyeri and pay 10,000. Sasa ebu just think how many patients are going there to pay 10,000 for that test, of which the government, I don't want to be specific whether county or national, wanaweza leta that machine hapa ifanye isaidie watu, juu si kila mtu ako na hiyo 10K and the NHIF is not covering for that.
And I feel like about those machines, I feel like the bigger blame is even it's on national government than even county.
Sure.
Because what to them, kuna hizo waliweka bale za kununua hizo machines. Na zile walileta kwanza zao za kitabu hazifanyi kazi. Yeah. So now the question is, someone will see this interview and ask, why did you share the story? Are you sharing this story strategically and near to politics so that to tarnish Kahiga chance of getting?
But there is nowhere I've tarnished Kahiga's name.
No, that's the question, because you see, I know there are so many bloggers we have in the country, even in nationally, because the youth, most of us, we have decided to become bloggers and we don't follow that.
Sure. Actually, this interview was to be done long time ago. It's just that I told you I had to concentrate on my health.
Yeah, actually, yeah, we had to do this interview 3 years ago, 2 years ago.
Now, the time we were to do, the other time we were to do is when I'm having issues with my aunt and my cousin.
Yeah.
So it's not about politics. I have nothing against Kahiga, but the only issue I have with him is that when he said that
Hata hiyo iliniuma by the hata if I was to interview him, I would tell the truth.
ati nadanganyana ndio nichangishe pesa.
Yeah, that was not good by the way.
Nĩ arathiũrũrũka akĩmeraga rĩ arwarĩte kũ na athiĩ ekwo test kuoneke harĩa arwarĩte, tondũ the fact of the matter nĩ atĩ we nĩ akoretwo akiuga family yake ĩna thĩna na no ende gũteithio. Nginya niĩ nĩ engaged akanjĩra rĩu we ona no ũhote kũndeithia nake. No, that is the way to go. Ndawa ĩrĩa ti gũkĩra county rĩtwa thũkĩrie thibitarĩ ya Mount Kenya. Angĩkorwo kwĩ ndagĩtarĩ ũcio wamũhĩtĩirie rĩ, agĩire amũthitange kũrĩa mathitangagwo. Akorwo still ndaiganĩire, county ĩno nĩ county ĩngĩthitangĩka, athiĩ igoti-inĩ amĩthitange, and we are ready to tondũ ithuĩ nĩ njũĩ kesi ĩyo ndamĩborire personally tondũ nĩ ndamũĩ mbere. I knew her ona mbere ya agĩte mathĩna mau, na rĩrĩa nginya ndathire kũmuona thibitarĩ, ndiathiĩte kũmuona ta gavana, ndathiĩte kũmuona ta mũrata. Instructire ateithio ũrĩa wothe kũngĩhoteka, na agĩteithio to some level, agĩteithio na agĩthondekwo. Na problems icio ugaga cia kidneys na kĩrĩ, those are problems that were identified thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na agĩteithĩrĩrio nginya cio. No rĩu rĩ, kwĩna gacĩra konekete kahũthũ mũno ga gũthiaga Facebook ũkandĩkĩra andũ namba yaku, ũkameraga ndũmĩrai mbeca, na wananchi, tondũ a Kenyans nĩ mendete gũgĩteithania, magagĩgũtũmĩra mbia. Tũgũkĩhope nĩ agũgĩteithĩka na raini ĩyo. Government nĩ prepared. Rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, there is no compensation from our end, na nĩ wega governor.
Knowing very well I was in hospital. Actually, I was admitted at hospital.
And that's why maybe hata wewe mwenyewe,
Anything else, I don't have anything against the doctor.
and if you had a chance, if you wanted to do that, I believe your media walikukujia kuwa hospitali, that was the best time to tarnish the name.
Mistakes happen. Yeah, I don't know what happened with my story, because even media came later, like 2 years ago.
But you opted not.
They came in my house, they interviewed me, but wananiambia story ikifika Nairobi inagongwa chini.
Inagongwa chini.
Why?
Sometimes kuna hizo kugonga chini.
We are here to encourage that woman who has gone through what I went through. Na amefika mwisho wa maisha, anaona there is no life.
No life.
Sasa dunia imefika mwisho.
Yeah.
Na
Now, what would you like to tell that doctor who did what he did? He never apologized. Ama ali apologized.
she, yeah.
He was a she. She never apologized. She's out there. And maybe ataona hii interview, utamwambia aje. And others, doctors, because to me, let me tell you by the way, I had a choice of becoming a doctor, nikienda uni, but I opted to go and do my degree that I did. Yes, it's related to health a bit, but not kukuwa daktari. And I opted not to go.
I had a seat already in KMTC, but I opted not because I felt like it's not really my calling. I don't want to go there because hata mimi mwenyewe nimeenda hospitali nikapatana na nurse akaniongelesha vibaya, nikasikia huyu ni askari, si polisi, si daktari. So how do you want to tell those people who are out there wanaingia kufanya nursing ama na CEO ama udaktari juu kuna chance imepatikana, not because they love that? And two, there's that person who did that, what he did, he never apologized or he never even came and tell me, but there is an accident, I never intended this. I don't try to start because if I feel like even your family stood by you, it would have been so good, because wewe umeniambia vizuri sana, to you, you feel like he never did this because he wanted to do that. It must be an accident.
Sure.
Yeah.
Hapana, hatujaiongea na yeye. All I can tell her is I have nothing against her. She did all she could, although I'll tell her communication is very important, especially in such cases. Kila mtu hufanya mistakes na that message kidogo ile ya apology and kuconsole tu mtu, mwambie all will be well, inasaidianga sana.
Ingesaidia sana. Ni ukweli, by the way. It's not about money always.
It's not about money always. Yeah. So yeah, that's all. Mi nilimsamehe 'cause I know si alikuwa amefanyia surgery wengine and they were successful.
Hakuna ubaya ni.
Hata sahii I know she has saved a lot of lives. So ningekuwa sina utu kushinda kunaitwa kufanya nini?
Kumkimbiza sana mambo ingine haihitajiki.
Yeah, ile tu ningesema communication na hiyo tu kusema I'm sorry for what happened.
Ku apologize is okay.
Hiyo ingesaidia sana. But I have forgiven her actually.
What do you tell those people who are trying, wanajaribu daktari juu wamepata seat, not because they have the passion? Yeah? What do you tell them? What do you talk to them?
In such fields, you either earn blessings or curses. Na especially ya daktari. Ndo unapata watu wengi, if you are not there for passion and kusave watu, wachana nayo juu hata wewe mwenyewe utafuatwa na mambo huelewi ni gani.
Kusave watu, achana na hiyo kazi
Hiyo kilio patients hulia after being mistreated, I'm telling you, hailetangi mambo mazuri kwa life.
kabisa.
Yeah.
So, kuna hii story unajua, I have been asking myself, where do you get your money? Because I've noted you have a lot of struggles and you have a lot of up and downs.
Sure.
And this happened because to hiyo wakati tumecancel interview mara kadhaa, nikaona hii pesa unatoa wapi? Juu mimi mwenyewe na struggle na biashara zangu, but zako ni mingi. You see, you can tell like, yes, mimi nashindwa kulipa rent ni sawa, kulipa rent ni sawa, lakini ukienda nitaenda nyumbani, I have no problem. But yako ni mzito, mambo mingi sana.
One thing I can tell you, James, nilisema yes, niko na shida, but sitakaa kama niko na shida.
Of course.
I won't dress like I am in poverty.
Yes, tafadhali si poa
I'll dress well and smell nice.
and smile.
Nitaenda ni refill ile perfume ya 100 na tutafanana na ule sonko wako Kileleshwa ama you know?
Kabisa. Yeah.
Nitaenda tu ninunue nguo ya 20 bob na itanikalia vizuri, all by God's grace.
And actually that's what we say, like sometimes it's good to try to be strong as much as you can. Usikae mashida zako.
Yeah, si ukae like ukae tu shinda zenye uko nazo. Mi unapatananga tu na watu huko unasikia, "Hai mheshimiwa."
Maybe it's a prospect inakuja by the sasa mimi niko yeah.
Amen, amen. Actually, I thank God for that. Na ndio nakwambia biashara zenye mi hufanya ni yenye napata opportunity nitafanya. Hata mi sahii ukinipea chance uniambie nataka by tomorrow ukuje uanze kazi ya kupiga picha, nitakwambia yes I can. Wacha nikuje ni learn nikiwa nimefika huko.
Uko kwa kazi.
Hata kama sijui, I'll tell you I know. So currently I'm selling pure honey, pure natural honey.
Na hiyo nimebuy na I can test is good.
You can testify na nimenunuliwa na
Yeah. Do you actually I did scientific, you see, like I'm a food scientist. I did some scientific test.
How was it?
Ilipita.
Unajua watu wengi hawajui kutest honey by the way.
Actually
Na mnipe nimuoneshe kutest honey how because watu wengi hawajui kutest honey to know whether it's original or not.
watumie video. Utawaonyesha. Sasa nimesapotiwa sana na online family. Yeah, there is the wakili I was telling you about alishare kwa nini yake.
Oh, hamo. Baadaye ni notice, niliona na sikujua ni wewe.
Yeah.
Ni nika connect later.
Alipost na nikanunuliwa na watu sana na wamefurahia, wengine hata wananiitisha ingine, but you know it takes time kuharvest na yeah, na sasa ikiisha saa hii until next year.
Like 3 to 4 months. Kitu hapo March.
Yeah. Mimi si wale wanakuanga na asali throughout.
Haiwezi happen unless ukuwe na mingi uweke for a long time.
Yeah. Ama unless ukue ni ile asali mwitu yenye sasa you have to make ile ama, sijui nilisikia by the after posting kuna ya mandizi na sukari.
Yeah, kunayo. Kunayo. Mimi nimeibuy like
So mi na buy from a certain mzee, nakuja nauza, napata faida, napata unga ya watoto. Nikitoka hapo nauza nguo, naenda nachagua huko Kotush, nakuja nauza. I've dressed several journalists here, female.
Female journalist.
Yeah. Wahuu hapo wananisikia.
Oh, who from K24.
K24 and Kate, KTN. Yeah.
That's good.
Yeah.
And if today someone anaona hii video aseme, "I would like to bless this lady because it's a amenipea hope." Ukitaka afanye nini? Ama it's okay to tupeane hata kama ni namba ama tuseme in case hata mtu akuja kwa anaweza leta kwa studio hata kama ni hiyo unga ya siku moja akusupport.
Okay.
You feel it's okay? Ama mtu akuitia kazi as long as it's Nyeri, because na anajua uko na mtoto na uko na watoto huko.
Yeah. First ningetaka huyo the cousin apone kwanza. Na nimtafutie something to do, ama hata kama ni shule. He was in a special school but he was not doing well because the kids there were worse than him.
Oh.
Their cases were worse than him, than his case. So ningeomba tu aende shule yenye ataweza kufanya nini, kurhyme na environment ya huko, because it's not that worse.
Na environment yake ya. Yake iko better.
At least aweze kushona ama kujenga ama you know something yenye inaweza msaidia tu in future, juu kukaa kwa nyumba pia I'm not helping him. Yeah. Na that's all I can say.
Next time tuseme honey ikikuwa ready tukutafute, tutakutafuta aje?
Nitafuteni hadi saa hii haijaisha, haijaisha, hapana.
Haijaisha. How many kgs do you have? Unajua naweza kuitisha tani ukose.
Currently, yeah, sure.
Yeah.
Maybe saa hii yenye inaweza patikana ni kama 20.
20 kgs.
Yeah.
Yeah, that's a lot. Actually, now, for everyone who is watching this video, if you don't, you are doubting the honey, I mean, you buy, I'm a food scientist and you test scientifically. I would like to support this woman because she's a very strong woman. At least, how much is per kg?
It's 1,000 Kenya shillings.
No, if we can buy to at least 20 people, 1K each, at least tumekupea 20K ya kushikilia kiasi. Ni sawa? Eh.
Sure.
Na kama uko na unga pia excess, leta tukabe.
Haujani say 20K.
Oh.
Faida ni kidogo, so you count on profits.
Of course ni kidogo. You see, oh yeah, by the way, hiyo ni sales.
Yeah, hizo ni sales.
Yeah, but then nimekumbuka hiyo ni makosa. Hata mimi I'm a business person, I don't like counting sales.
Umekumbuka?
It's revenue.
Yeah.
Yeah. Or if you have somebody that you feel you can help this lady with, feel welcome.
Sure.
Yeah. And if you're at home, you have your own stories. Do you have other things we can say? Before tumalize. Oh, nimesahau, nilikuwa nimesahau.
Gani hiyo?
Kuna statement ulisema Kahiga alisema Gavana Kahiga ikakuuma sana. Ulimsamehe? Tukimalizia.
Kahiga. You know I'm human.
Yeah. Of course you are human. Hiyo najua pia.
Sasa kusahau ni ngumu, especially something like that when ukiwa na ile mauchungu ya hospitali, ushatoka hospitali, uko hapo kwa kitanda ya hospitali, unasikia matamshi kama hayo kutoka kwa such a person, knowing very well their They're the ones who have put you through that.
Of course. Hata mimi siwezi.
Na kwenda kwa live TV kusema ati I'm there to con people, ama ati like it's like vile any other Kenyan is doing, kupost number pale kwa social media.
Unakona akakulinganisha akasema wewe na Omosh mko WhatsApp group moja, hizo not okay.
Imagine.
That was not very bad, by the way.
Yeah. Yani hata maybe even mine was worse than Omosh, ile ya Omosh kulingana na the governor. At least Omosh alisema vile amekuwa na difficulties. Yeye alisema sina shida, I'm there to con people.
That's a different scenario.
You know? Hiyo iliniudhi sana sana sana. I can forgive the rest, but kitu kama hiyo mtu tu ana, you just mention anyhow without even thinking and you are in sober mind.
So hujamsamehe in short.
Atasamehewa na Mungu, Mungu atamsamehe. Yeah.
So ama pale yako akuje tu akuapologize because
With or without my forgiveness, his life is moving on. So it doesn't matter whether I forgive him or not.
kabisa. Yeah, but you see it's good for kama yeye kama mwenyewe, if he, you see, it all depends.
For what?
So that some people reflect, others don't care even what they say to others. Hiyo ndio shida sasa.
Yeah. He reviewed the video. Yeah. Ako nayo, haiwezi kosa. Hata mi niko nayo hata sahi. So Mungu atamsamehe.
Actually, utanipa hiyo video juu I think I need to before to judge whether we are, you see it
Mungu atamsamehe. And with or without my forgiveness, ataendelea tu na maisha yake. So my forgiveness doesn't count.
that doesn't count.
Yeah.
Now, some people will say hii story umeileta wakati kuna siasa zimekaribia. This is very strategic. Your idea, your story is to banish or to destroy Kahiga's ambitions of being a governor of Nyeri County come 2022.
It will all depend on one's view.
Tuseme opinion kila mtu ako nayo.
And kila mtu ako na opinion yake. If you see like I'm there for politics and stuff, it's okay. There is someone out there who are being inspired by my story.
Actually, I'm a witness. Because this stories you hii story you are to do in 2018 ikiisha 2019.
2 years ago actually.
Yeah, nakumbukanga baadaye. But ukasema kwanza you need to heal, upone ndio tuipige. Na saizi uko hapa sasa.
Siko hapa kupiga Kahiga. Kahiga amefanya kazi sana. I'll vote for him actually.
It's only that ni vile tu kuna challenge kiasi.
Juu it's not about me, it's about Nyeri. Kama anafanyia mimi, kama anafanyia Nyeri kazi, pia mimi nasaidika na kazi yake yenye anafanya. Kama barabara zinajengwa, fine, I'll benefit from it.
Nione kuna
I'm not here to attack Kahiga, amefanya kazi, hospitali naendanga, napata essential drugs ziko.
zingine haziko.
Zingine zenye watu huteta haziko, hata ukienda kwa private hospital.
From my personal experience, say this. Hata saizi juu kuna hiyo shida ya KNH mlikuwa nayo ya kukosa damu hii ya Othaya, I would say health sector iko na shida, but not Nyeri County alone. But I feel also we don't want to say that Kahiga amefanya exactly perfect in health. There are things he can improve. Kama hiyo tulisema hapa Nyeri Health Center.
Yeah.
But hatusemi hajafanya kazi, and if you're a blogger you are coming here because of that, please keep on.
Like what people don't understand, there are those essential drugs. Na kuna zenye huwezi pata kwa county government ama kwa national government hata ukitaka. There are those essential drugs zenye sasa zenye hazifai kukosa kwa hizo hospitali.
Yes.
Like hizi dawa za BP, diabetes, hizo sasa.
Kisukari, yeah.
Lakini kuna sasa watu wametumia njia ingine ya kutafutilia. Ukienda you are given a prescription for a certain drug, you go and buy, you go tarnish the name of the hospital juu umeambiwa of which the hospital yenyewe hata wakitaka hawezi ipata hiyo dawa. Kuna ile kategoria ya dawa zenye zinafaa kuwa ina county government hospital and national hospitals.
Nimeona pia uko informed about politics.
I'm not hapana, sio hivyo.
Sasa kama kuna watu kama kunao wanalipangwa, sasa ndio ungelipwa, by the way.
Mimi ni vile siwatetei, niko na nini, but kama uzuri iko, wacha tuiseme.
Sema. Yeah.
Kahiga amejaribu. Mi kama naweza rate, naweza mpea like 70%.
That's a nay already.
So uko hapa kumpiga.
Nitamvotia, lakini personally niko hiyo uchungu ya juu akisaidia Nyeri pia mimi nasaidika, na nimeona anafanya kazi
Yeah. Kuna hiyo iko. So if you are there, you know Governor Kahiga.
unlike the former governor.
Governor. So if you're there, you know Governor Kahiga. If I was his PA, to be able to tell her like Kahiga, like you need to sit down. Sometimes mtu anakuwa na kiburi juu kwa governor, but sometimes it's good to apologize.
He's doing a great job by the
Juu hata kama unafanya kazi mzuri, ni poa pia kuangalia vitu vingine mtu husema, na kama unajua kila mtu hukosea. Hata mimi sometimes nakasirika nasema vitu sistahili kufanya. So it's a simple thing mtu anaweza fanya, mnaweza keti ya apologize ni hiyo kesi hizo because wewe umesema vizuri sana, utampea kura, ni vile tu hiyo statement ilikuuma. So we are done with the interview.
Yeah, Jim.
And I'm very happy because leo umejitolea by the way, juu kwanza hii hata haiko happen kwanza. We actually had to push for extra hours.
Hata sijakula the whole day. I am from KNH.
Umejaribu sana.
Immediately nikafika nyumbani kidogo, then I came direct hapa. Juu leo sikuwa nataka kukupea excuses.
Umejaribu sana. Yeah, umejaribu kabisa.
Yeah. Yeah, thank you very much, James, for hosting me. Yeah, it was
Na maybe kuna mtu ako na story yake angetaka kupeana. Wewe utamwambia aje? Jua kuna watu wengine wako na stories zingine zinasaidia watu, utamwambia aje akuwa nyumbani if he's akuje atupee pia asaidie wengine wa, ama
just have courage, kuja hapa, you inspire people out there. Kuna watu, they just need to hear that part of your story and they will be inspired and get back to their feet.
you. Thank you.
All that's all. To their feet, not to their feet. Oh my God.
Yeah, it is okay. Kijoya ilikuja na meli.
Hey.
Otherwise, just like a guest amesema, if you're there and you have a story you'd like us to know or you to share with the world, reach on us on Instagram at B4MTV_Kenya or the number below here. Na pia, yes.
One more thing, wacha tu niseme hii. Kuna challenge iko, ile kitu ninge request sana sana, even His Excellency the President kama anasikia. There are those cancer survivors wenye wanatumia colostomy bags, my aunt being one of them.
Yeah, by the way.
Hii ni challenge aliniambia hata nikipata, there were rumors that Uhuru was coming to KNH.
Yeah.
Akaniambia mimi I wish tu Uhuru apitie, His Excellency the President apitie tu hiyo wadako, amuone, amwambie the challenges they are facing na hizo bags za colostomy.
Apitie hiyo wada yako.
Kama huna connections ama mtu anaweza kutumia from abroad, you are done.
Na kwanza hata PGH they don't have a colonoscopy. Do you have a worker, one of my workers alikuwa na shida ya tumbo, akaambiwa you have to go through a colonoscopy. Akaambia the whole the PGH hawana, na nimesikia pia KNH Othaya hawana.
Not even that test. I'm saying about colostomy bags. There are those wenye wamefanyiwa surgery wanawekangwa hapa, wanatumianga sasa hiyo kama njia ya choo.
Bags na wanawekwa hapo.
Those are their diapers.
Nimeziona. Nimeziona.
Yeah. Wamekuwa na mashinda mingi sana sana. Wengine wenye hawana hata uwezo, unapata tu mtu hata hatoki kwa nyumba na si kutaka.
Juwezi afford hiyo kina hapa haipati.
You can't afford and that is the only way you can pass your.
Na kila anytime you eat food you have to go through that process.
Na hii yao si ile you feel like you want to go for a nature call.
Haina, inajitoa juu like wako.
Inajitoa tu. That's why you need that specific bag. So
Mimi ona mtu ako nayo na by then nikaona ni challenge.
ni challenge kubwa sana wamekuwa wakipitia hao watu. If you are there and you can be able to help, and we are appealing to our president, kindly intervene.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Thank you very much.
Na leo umeongea kama women rep.
Hiyo nilikuwa nimesahau. Mimi hata afadhali wasaidiwe hao, yangu baadaye, because I'm very much okay, but when I see those people suffering, mtu hana choice. That is the way to live.
Hana choice by the way, ni ukweli.
You can't, huwezi fungilia, wengine hufungilia hata paper bags huko. Yani life, their life is tough generally. Yeah, na sitakangi kuongea hiyo story because I'll be in tears.
Yes, ni ngumu by the way. Mimi hata mimi mara ya kwanza kuona hiyo nilistuka sana by the way. And maybe one day we bring someone is in office, in current office, either an MP or a governor, hiyo ni kitu nitapush juu mimi I am so much into health.
Kindly do.
I will know like if I get nitaitikia if I manage to interview Mr. Kahiga because I'm looking for that for him. That's one thing I'll share.
And if the president happens to visit KNH soon, watembelee huko kwa ward, tawapata na watamwambia hizo mashida zote.
Yeah.
Yeah.
Asante sana.
Na pia tunafurahia ile kazi our president is doing. Anang'ang'ana na amejaribu. Yeah.
Thank you. Tukiendelea hapo tutafika mpaka kesho.
Kesho.
So go on Instagram at B4MTV_Kenya and TikTok B4MTV_Kenya, Facebook B4M Pictures. Or you can use the number here if you have a story or you like to reach on us, or you also want to help this lady, feel free. Remember, this is Open Talk. I'm your host, James Usani. Till next time, tuonane.